Hapana. Hatuwezi kuua njaa watoto. Mimi kuonja vipande 7 sio kwamba eti watoto wangu hawatokula au yeye hatokula. Hapana. Sema tu yule mwanaume anagubu. Mwanaume hivi kwanza wewe tu mtangazaji mwenye akili timamu, wewe ni mwanaume. Ushaona wapi mwanaume anaingilia mambo ya jikoni kwa mwanamke? Amhesabie nyama, amhesabie sijui hiki tule hiki. Yaani yeye ni mwanaume, badala akae atafute pesa aniletee mimi, kazi ukaa anahesabu nyama. Hivi ni mwanaume kwa kamilika wewe? Yaani nimemvumilia kwa vingi. Wewe mwenyewe unaona. Kwanza yule hakuwa hadhi yangu.
Hakuwa hadhi yako.
Hakuwa hadhi yangu. Ni vile tu mimi na huruma, nimemuonea huruma. Ukimwangalia yeye na mimi tuko sawa. Hapa tu nimekaa chini, nimeenea mkeka mzima. Ukituangalia tuko sawa.
Ina maana kijiko mtembezi hakuwa hadhi yako.
Hapana kwa hadhi yangu. Nilimstili tu. Nashukuru.
Ndani ya miaka 10 umemstiri.
Nimemstili ndio.
Umezaa naye watoto wanne bado umemstiri.
Nimemstili. Yaani ukimwangalia tu, yani wewe muangalie tu yeye jinsi alivyo na mimi. Mimi hadhi yake. Anafaa kuwa na mimi. Mtoto mimi nimeumbika.
We.
Kama unavyoniona kwenye mkeka nimeenea. Yaani mimi kwa sababu hata mtu aje chumbani kwetu akute nimeanika nguo yangu ndani pale anashtuka.
We. Mtu anastuka nguo ya ndani.
Anashtuka ndio. Yaani raha ya mtu kwenda uingie ndani kwake kute nguo pale imeanikwa ya maana mtu kwa ndani kuna mtu. Na mimi nilikuwa mtu na nilimstili. Kwa sitaki anifuatilie fuatilie.